Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msisiri B Mwananyamala jijini Dar es Salaam Bwana Mohamedi Abdallah Kamanyola ameeleza tishio la mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika mtaa wake kutokana na wananchi kukaa na takataka majumbani mwao kwa mwezi mmoja sasa, huku marundo mengine ya taka yakizagaa mitaani. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Kamanyola amesema takataka hizo zimeshaoza na kutoa wadudu, ambapo kipindi hiki mvua zinanyesha, baadhi ya wananchi wameanza kuchimba mashimo na kuzifukia ili kuepukana na hatari ya ugonjwa huo kutokea.
Ndugu mtangazaji, athari ambayo naiona itakayotokea katika mtaa wetu wa Msisiri B ni mlipuko wa vipindupindu, kwa sababu takataka zinatoa funza mpaka wale funza wanakuwa wakubwa, wanatoa mikia meusi. Sasa jana nilipigwa simu na mwananchi wangu kwamba amechimba shimo, ameabidi afukie zile takataka baada ya kuzidiwa na wingi wa takataka. Sasa ninaamini kwa mvua hizi zinazokuja kwa kipindi hiki, basi mtaa wetu utaathirika sana na kipindupindu. Tofauti na mwaka jana hatukupata wagonjwa wa kipindupindu katika mtaa wetu wa Msisiri B. Mimi ninachokishauri kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni atuite sisi wenye viti wa serikali za mitaa, tukae naye tuzungumze, tutoe yale maelekezo sisi tunayajua, ili kuweza kufanikisha hili zoezi la takataka liweze kuzolewa kwa wakati katika mitaa yetu, na haya marundikano ya takataka ili yaweze kuondoka.